Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Naitwa Anastela Theodori, natokea kampuni ya usafirishaji ya UDART. Hapa nimekuja kwa ajili ya kupokea cheti, cha LATRA. Naamini cheti hiki kinaniongezea umakini, ujasiri na isitoshe pia umuhimu wa kuona kwamba LATRA ambavyo wanajali madereva na pia vile vile jinsi gani ambavyo taarifa zako hata kama inatokea shida yoyote ambazo unaweza kuzipata kupitia LATRA. Wito wangu, kwanza, udereva ni kazi nzuri, na pili pia tujitokeze kama madereva wanawake kwenda kufanya mitihani ya LATRA, kujisajili LATRA ili basi utambulike, na pia unapokuwa hata unaendesha popote ndani na nje ya nchi, basi uweze kujua kwamba LATRA wanakutambua, pia wanaitambua kazi yako, tasnia yako ya udereva. CHAWAMATA TV tunaweza, kwa pamoja tunaweza.
Kwa majina naitwa Ali, ni mmoja wa wanachama wa CHAWAMATA na ni dereva kutoka kwa Mohamed ICD. Kwa ushauri wangu wa madereva, naomba tuhudhurie vizuri kwenye mikutano ya CHAWAMATA na pia tujisajili LATRA. LATRA hamna kona kona, ni vitu ambavyo vimenyooka na mitihani ambayo unafanya ambayo kusema huwezi kusema umeonga hela au ni vipi, ni vitu ambavyo vimenyooka. Mtihani si mgumu kama unapitia kusoma, ila kama hutasoma ni mtihani ni mgumu, ila kama unasoma ni mtihani mwepesi. Ni maana ni vile vitu ambavyo tunakuwa tunavikutana navyo ni barabarani, na vile vitu ambavyo vya sheria ni vitu vile vile ambavyo tunavipitia tunaishi navyo, ndivyo ambavyo utakavyovikuta kule. CHAWAMATA TV, kwa pamoja tunaweza.
Mimi naitwa Sande Msamila. Sande Msamila, niko katika idara ya usafirishaji kwa upande wa special hire. Kwa uzoefu wangu mtihani wote ni mzuri, ni wepesi wa kawaida kwa sababu ni vitu ambavyo tumevipitia na kila siku tunakutana navyo barabarani, alama tunakutana nazo barabarani. Kwa hiyo mtihani haukuwa mgumu, ni mwepesi kabisa. Ukijiamini unaufanya vizuri. Mimi naona kwa baadaye kwanza inaleta heshima ya udereva, kuheshimika na serikali kukutambua vizuri. Kwa hiyo hiyo pia nayo nahamasisha na wengine wasiosoma pia waje wasome, kwa sababu hii ni nzuri zaidi na inatusaidia katika matatizo yote, shida yote, serikali inatutambua kwa kutumia vyeti vyetu tulivyosoma shuleni, na nadhani ni hilo, tuhamasishane tuna madereva wengine mtaani. Madereva ambao wana kona kona sasa hivi kona kona tena hakuna, kwa kupitia hafla hii ya leo na maelezo ambayo tumeyapata hapa na masomo tuliyopata, inabidi madereva wote tujitahidi tupite kisheria kabisa katika kusoma na kupata vyeti vyetu kwa ajili ya kazi zetu, ili tufanye kazi kwa usalama na amani kabisa. Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu najisikia amani kwamba popote nitakapoingia nina cheti kinachonihusu mimi kama dereva, kinanitambulisha ni dereva bora, dereva makini, dereva wa kujiamini. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kupitia vyeti hivi tunavyopewa safari madereva. CHAWAMATA TV, kwa pamoja tunaweza.
Jina naitwa Ramadhani Mboya, ni dereva wa kampuni ya Budi. Mimi ni dereva wa muda mrefu zaidi ya miaka 15 sasa. Mimi kwangu naizungumzia vizuri, maana tumepata cheti ambacho kinatutambulisha kila mahali. Nadhani ni cheti ambacho ni kizuri zaidi, kinatambulisha madereva popote unapoenda, wanajua umeshasajiliwa kila mahali. Nadhani ni cheti kizuri sana. Wito wangu kwa madereva na wajitokeze tu, waende shule wasome, waende LATRA wasome, waje wapate cheti kama hichi. Nadhani itakuwa ni jambo zuri sana kwa madereva wa mabasi.
Kwa jina naitwa Joyce Remeni Mushi, ninatoka katika taasisi ya Sani Serving Our Neighbor, na kazi yangu katika taasisi ile ni dereva. Na sasa ninaitwa dereva mahiri kutokana na mafunzo niliyoyapata VETA, lakini na mtihani wa LATRA umenisaidia sana kwa sababu nimeendelea kujifunza mambo mengi hasa katika kipengele cha udereva wa kujihami. Kwa hiyo ni dereva katika ile taasisi. Kwa kuhesabu dereva ni toka 2013 mpaka sasa ni miaka tuseme almost 11. Niko kwenye kada ya udereva. Kwa kweli furaha yangu kubwa kwa mahafali haya ya LATRA waliotufanyia madereva, nina furaha kubwa sana kwa sababu wametuheshimisha, na nimependa kitu kimoja, tumepewa jina jipya.
Ambalo tunaitwa maafisa usafirishaji. Kwa hiyo na mimi sasa ni afisa. Sitajidharau kwa sababu nimeshaheshimishwa. Wito kwa wanawake wenzangu, ninawashauri kwamba waje kufanya mtihani wa LATRA kwa sababu mtihani sio mgumu. Maswali ni 100, muda ni mwingi, na kama ulipita shule kwa kweli vitu ni vile vile, mambo ni yale yale, wasiogope, kwa sababu mimi kama mwanamke mwenzao katika maswali 100 nimepata 79. Kwa hiyo ninajivunia sana, na kama ulikuwa darasani ukimsikiliza mwalimu basi unaweza ukafaulu bila wasiwasi. Kwenye kuthibitisha madereva inaongeza madereva wajithamini, lakini pia inasaidia madereva waweze kuepuka ajali ambazo ni za, yani tuseme za kizembe, kwa sababu mtu amekwenda darasani na amejifunza mambo mbalimbali na amethibitishwa kwamba yeye ni dereva mahiri. Kwa hiyo watakuwa makini sana katika kada ya udereva. CHAWAMATA TV, kwa pamoja tunaweza.